Kilikuu, nimekuja hapa kuna kitu nahitaji kuongea na wewe.
Kusema kweli mimi nikwambia ukweli, ndio mimi hela sina. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Kilikuu chizi eh? Waona kila nikija kwako nafuata hela, si ndio?
Sasa nini ambacho unataka kuniambia kwa mfano? Mimi nakwambia kweli leo sina, sijaenda kazini. Sasa ambacho unielewi ni kipi?
Wewe usiniletee mimi uchizi. Ni bora ukanisikiliza kilichonileta. Sijajia pesa zako mimi.
Umejia nini?
Ndio ulichokisahau iko. Ndani ya hii wiki yote sijielewi kabisa. Yaani nahisi kama mimi ni mjamzito.
Hivi ushawahi kuona tangu lini malaya kama mjamzito? Kati mnavyojua nyinyi mna michezo mingi sana kuifanya. Mnaweka hadi vidude sasa hivi hadi wii. Unadhani mimi sijui michezo yenu? Usine mibogazi. Mimi na akili zangu timamu.
Kweli wewe hamnazo kweli kama unavyoongea wewe mwenyewe. Nimepita nyumba ngapi huko? Nimepita wanaume wangapi? Mbona sijawasimamisha nikamwambia bana nina mimba yenu? Nikakufuata wewe mtu mfupi. Bwana tuheshimiane. Mimi nishakwambia nina mimba yako.
Haya sawa. Nashukuru. Pata wasomaji.
Nisikilize nikwambie. Mimi ninachohitaji ni kuitoa hii mimba. Kwa sababu kazi yangu ya umalaya haifai kabisa kubeba mimba sasa hivi. Nahisi kama huyu mtoto akizaliwa atapitia changamoto nyingi tena ngumu kushinda mama yake. Kwa hiyo siwezi kuzaa kwa sasa hivi.
Hebu rudia tena, sijakuelewa.
Nimeshakwambia nataka nitoe hii mimba. Siwezi kukaa nayo.
Haya. Safi sana. Utoe mimba. Ah, unajidanganya. Mizimu ya kwetu kwa huko mababu zetu walipotoka, vizazi vyao na vizazi vyao. Dada unajidanganya. Nikuibie siri tu. Kuna mtu aitembea na kaka yangu akapata mimba. Akajifanya mjanja mjanja. Akasema aende akatoe. Ila kilichomkuta sasa, huyo dada alifariki. Na mpaka sasa tumeshamsahau katika dunia hii. Na sijui kama na shemeji au vipi. Na kama kweli umenithibitishia kwamba wewe una mimba yangu mimi, hilo ni jambo zuri. Mimi nitaelea, tena nitaelea kwa furaha kabisa, kwa maana najua safari inaitwa baba. Na hakika pia nitamheshimisha dada yangu, nitamheshimisha mama yangu. Kuna lingine labda?
Wewe, mimi sitaki kutishiwa hapa. Nimeshakwambia hii mimba mimi naitoa. Masuala ya kufa, sijui nani nini, utajua mwenyewe na familia yako. Hii mimba haikai tumboni mwangu. Nishamaliza.
Hey. We dada wewe. Mimi nakuhakikishia, yaani ukijaribu tena kuitoa hiyo mimba, haki ya Mungu tunakuimbia parapanda.
Adela, najua umeshtuliwa sana na simu yangu, lakini najua hujashtuka sana kwa sababu ni mwanamke ambaye hela kwanza, mapenzi baadaye. Sina mengi ya kukwambia. Hivi unajua usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Hivi Adela, unajua pale mnapoishi mnaishi na mwanamke ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja?
Sasa unashangaa nini Dachi? Hivyo vitu kwa sisi ni kawaida sana.
Ni kawaida? Inamaanisha hata wewe unafanya hayo mambo?
Simaanishi mimi nafanya, lakini kwa malaya ni kawaida sana. Ni nani huyo?
Huyo ni Vio. Vio ndo mwanamke ambaye anafanya mapenzi kwa jinsia moja na wanawake wenzie. Sasa nashangaa wewe unavyoniambia kuwa hujui au ufahamu hili jambo wakati mnaishi nyumba moja.
Sikia Dachi, acha kutufuatilia, fanya mambo yako.
Lakini kuweni makini sana na mambo yenu.
We Soso, nimekuita hapa mimi nataka kuongea na wewe. Naona hali yako sielewi. Yaani naona kama mwili wako umezorota, haupo kama zamani. Sielewi una shida gani? Yaani unaumwa Au una kitu gani kinachokusumbua?
Madam, ukisema swala kwamba mimi nimenyorota, sio nimeoza, unamaanisha nini?
Kwa hiyo uelewi mimi ninachosema umezorota. Yaani unaonekana upo nyoli nyoli. Yaani sasa hivi hata kuna mambo yetu ya kazi sasa hivi unaonekana yani wewe ndo umepoza, yani kama mtu wa mwisho wa mwisho. Yaani ni wazi kabisa unaonekana unaumwa. Na kama hauna mimba wewe sijui.
Haina haja tena ya kuficha. Ni kweli madam, mimi ni mjamzito.
Soso. Mimba tena. Mimba na kazi zetu wapi na wapi wewe? Umejisahau nini? Hivi unaona umelizika na ya maisha mpaka unakuja kubeba mimba wewe?
Madam, mimi nimeteleza tu. Hii ni kama bahati mbaya.
Sasa kama ilitokea kama bahati mbaya na haukujua kama ingekuwa hivyo, umeshajua tayari. Una mpango gani na hiyo mimba? Sasa sikiza nikwambie, kama hauelewi mimi nitakuelewesha nini cha kufanya. Cha msingi na cha mfereji kilichobakia hapa kwenda kutoa hiyo mimba. Basi, hamna kingine.
Kutoa? Madam, swala la kutoa hapana. Kwa sababu hata mwenye huu ujauzito nilimwambia naye kuhusu kutoa, alikataa kata kata. Tena akasisitiza kuwa mila zao na desturi haziruhusu kabisa mwanamke wao kumbebesha mimba na kutoa. Unataka mimi nife madam?
Mila za wapi? Hizo mila za zamani dada, sio mila za sasa. Yaani hayo mambo ungekwambia zamani wazee wa kale wale wanaovaga vinguo si wanakunja kunja si mashuka si nini wale. Lakini hizi za sasa hivi watu wanatembea na vipenso, wanatembea na vichupi, mtu akutishia hivyo, akutishia amani kwa sababu gani? Hiyo mimba iende ikatolewe. Kwanza, kwani hiyo mimba ni ya nani mwenzetu?
Mwenye ujauzito ni Kilikuu.
Kilikuu we Soso wewe. Hivi kuona wanaume wengine mpaka kwenda kumuona Kilikuu. Ushasikia jina lenyewe Kilikuu. Kweli mama umeenda kuyatimba. Ka! Mimi mpaka la kuongea limeniishia. Yaani sina kabisa la kuongea na ninafunga mdomo wangu. Mimi nataka nione mwisho wako wewe utakuwaje wa wewe na huyo Kilikuu wako. Utabakia hapa au huyo Kilikuu atakusaba uende naye, ukaishi naye huko? Mimi mambo hayo sielewi tena yaanzia wapi. Maana sije kafosi kutoa hapa mwisho siku kaja kunifia mimi humu ndani. Sina msaada. Nikaenda kuozea jela sitaki. Kwa hiyo ni mawili. Huyo bwana wako, huyo Kilikuu, alikwambia usitoe hiyo mimba. Nenda kakae chini uongee naye. Mwambie madam kasema kuwa kama haiwezekani mimi kutoa hii mimba, basi nibebe tukaishi wote. Hataki kuniona pale. Ongea hivyo tu muelewane.
Sasa mke wangu na mabegi wapi tena yani?
Mimi naondoka. Nisiseme tu uongo, nimechoka kukaa humu ndani. Yaani kwa nini kila siku wewe?
Hivi mke wangu, haya maisha mpaka lini sasa? Eh? Mambo ya kuzungumza, wewe unachukua mabegi ndani unaondoka. Eh? Kwa hiyo tukigombana kidogo tu unataka kuondoka. Jamani mke wangu, usifanye hivyo basi, turudi ndani tukaongee. Eh?
Hivi unajisikia unachokiongea au unajielewa?
Baby, hebu sikia basi. Sawa. Ibilisi aliletwa kwa ajili ya kutupumbaza sisi. Mimi alinipitia kidogo akanipumbaza. Kwa hiyo naomba tuingie ndani basi tukaongee, tuyaweke sawa, nikuombe samahani, tuendelee na maisha yetu. Mimi ni mwanadamu bwana, nakosea. Eh? Turudi basi mke wangu, tafadhali nakuomba, please.
Ibilisi? Ibilisi gani unamzungumzia wewe? Au labda mwenzetu tushe kumuona sasa tuje kumuona. Unafanya makosa unasingizia ibilisi. Tena naomba unisikilize. Mimi ninavyoondoka hapa sijaambiwa na mtu mwenyewe, nimechoka mume wangu, nimechoka.
Baby, usifanye hivyo basi, turudi basi, eh? Wenyewe wanasema wagombanao ndio wapatanao mke wangu.
Kama kawa inakuwaje?
Kama kawa.
Nipo geto nimepoa. Nasema nipo geto nimepoa, pande za wapi?
Ameko mtaani huko. Nakuja huko.
Ah, sikia sasa. Usije saizi, usije saizi. Kuna issue ile nilokuambia, kuna demu anaitwa Vio. Ehe, yule si ndo anakuja leo, kwa hiyo ukija naye unaharibu issue. Ehe, kwa hiyo nisikilizie sikilizie mida fulani mimi nakushtua uingie.
Baridi mwana kufanya hivyo.
Ah, poa poa.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Mbona umechelewa sana sasa?
Nilikuwa na kazi kazi kidogo, si unajua tena.
Okay, sio swala sana. Unatumia kinywaji gani?
Mi maji tu yanatosha.
Kama unavyojua, magetoni kwa masela kunaga friji. Ngoja nikimbie dukani chap narudi. Dakika moja. Mzigo wako.
Asante.
Nimemisi vitu vyako vile. Ila leo kuna kitu naomba uniongezee kidogo.
Usijali. Usiwe tu na haraka. Mambo ni mdogo mdogo. Kuna shida gani?
Naona kama tumbo langu lina shida hivi.
Kwani kuna chochote umekula kibaya?
Hakuna nilichokula zaidi ya juisi. Kuna kitu umenifanyia?